Tumejifunza kwa muda mrefu kwa habari ya madhabahu. Nisikilize sasa kwa makini sana. Tumejifunza sana kwa habari ya madhabahu na tukaona kanuni tano za madhabahu. Tukaangalia namna ambavyo umuhimu wa madhabahu na jinsi ambavyo mtu akitaka kubarikiwa na kanisa analosali, kubarikiwa na baraka za hapa na neema ya hapa, lazima aweze kutambua kanuni tano za madhabahu. Kanuni tano za madhabahu. Usipotambua hizi kanuni za madhabahu, utasali kanisani bila kupokea baraka ya madhabahu. Hatutakiwi kuingia kanisani kusali tu, tunahitaji kupokea ile baraka na neema iliyopo kanisani. Sisi si wa kuabudu na kuondoka, si wa kusali na kuondoka. Sisi ni wale ambao tunahitaji tumuone Mungu akifanya juu ya maisha yetu. Tunahitaji tuone Mungu akifanya kwa ajili ya maisha yetu. Toka mimi nilipopata neema ya kuokoka, sikutamani kuwa Mkristo wa kawaida. Sikutamani kuwa Mkristo wa kuingia na kutoka. Nilitamani niwe Mkristo ambaye nione faida ya Ukristo wangu, nimuone Mungu akitenda kitu kwa ajili yangu. Kwa hiyo nilijua hizi kanuni ya kwamba si kuingia na kutoka, bali nione baraka za Mungu. Na nikaelewa nikafahamu ya kwamba baraka za Mungu zipo kwenye madhabahu ya Mungu, zipo kwenye madhabahu ya Mungu. Ukishindwa kutambua hizi kanuni, unaweza kuingia kanisa ukaabudu na kusali, usipokee ile nguvu, ile neema, ile baraka iliyopo kwenye madhabahu ile. Kwa hiyo tukajifunza kanuni tano za madhabahu. Hizo kanuni ambazo tumejifunza ni kwa ajili tu mtu azifahamu, mtu azielewe, mtu azijue, ili azifuatilie, ili madhabahu iweze kuwa baraka kwake, ili neema iliyopo madhabahuni iweze kutembea na yeye, baraka iliyopo madhabahuni iweze kuenda na yeye. Watu wa Mungu, madhabahu ina baraka, madhabahu ina neema, madhabahu ina kila kitu unachokihitaji. Madhabahu ina ndoa yako, madhabahu ina kazi yako, madhabahu ina biashara yako ya kimataifa, madhabahu hii ina kila unachokihitaji. Nasikitika naongea haya, sisikia naisema amen. Yaani ina kila unachokihitaji. Ukitambua zile kanuni na ukazifuata vizuri, utaanza kuviona vitu hivyo. Pastor Neema amegusia vitu vya msingi, endapo kama tu huwezi ukaelewa zaidi au huwezi ukajua. Tukaangalia kanuni tano. Kanuni ya kwanza tulisema madhabahu ina kuhani wa madhabahu. Kanuni ya pili, madhabahu ina sadaka ya madhabahu. Kanuni ya tatu, madhabahu ina Mungu wa madhabahu. Kanuni ya nne, madhabahu ina kafara ya madhabahu. Kanuni ya tano, madhabahu ina nguvu ya madhabahu.